Tu.
Vyenyewe, yeah.
Vyenyewe.
Mfano Jack, labda kama hali aloizungumzia hapa, watu depression hiyo siku hizi imekuwa namna gani nini? Wewe unatumia njia gani kujiweka sawa?
Unajua sisi ni wale watu maarufu wa millennia.
So Gen Z.
Sio Gen Z.
Millennial pale kidogo.
Kwa hiyo kidogo sisi kwetu yalikuwa mambo yako tofauti na sasa.
Yeah.
Kulikuwa mitandao sio sana. Umeelewa?
Ndio.
Halafu ilikuwa mpaka utoboe wewe kweli you are something. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi Gen Z kitu kinachowachanganya sana ni mitandao.
Yes.
Umeelewa? Mtu anapata umaarufu so quickly na anaupoteza haraka kwa sababu mitandao inakutaka kila siku uonekane mtandaoni, upige mapicha, ujisnap maisha yako ya posti.
Yeah.
Umeelewa? Yaani watu wanakufuatilia vile kulingana na unachokiposti kila siku. Na kiki hizi zimekuwa ni nyingi sana tofauti na sisi back in the days. Kwa sasa mtu lazima atengeneze kila siku kiki ili aweze kumaintain kuwa
Kwa vijana inabidi pia wawe wabunifu hata kwenye kiki yani.
kwenye status. Sasa hizo sasa depends, mimi sijui kwenye kiki si ndo hizo utakuta mtu ana trend labda na boyfriend ambaye sio boyfriend wake.
Yes.
Umeelewa? Mtu ana trend na biashara ambayo sio ya kwake.
Yeah.
Mtu ana trend labda na vitu ambavyo watu wengi siku hizi wanasema kama mastaa wanaishi fake life. Lakini vile vitu wanavifanya kwa ajili ya kutrend mitandaoni kwa mashabiki. Kwa hiyo ili uendelee kubaki machoni mwao lazima uwe na kitu cha kuwapostia kila siku.
Si ndio?
You see?
Unadhani kwa nini sasa hivi hakuna mavideo vixen ambao wana hiyo fame ya moja kwa moja yani? Kwa sababu zamani unajua zamani ukimzungumzia mtu kama Marehemu Masogange, unajua ametoka kwenye chupa moja tu kaondoka.
Anabebwa na nyimbo. Yani
Sijui nani nani wametoka kwenye machupa kadhaa wamekuwa mastaa noma kabisa. Wewe mwenyewe pia umetoka kwenye machupa kadhaa umekuwa noma kabisa. Hadi sasa hivi bado tunapiga story na wewe. Wa sasa hivi hawaendi viral hivyo. Wanafeel sehemu gani au kuna nini kinawakwamisha?
Kitu kimoja ambacho nadhani wanafeli, kwanza siku hizi kama nilivyosema, mitandao imerahisisha mambo mengi sana. Kwa hiyo zamani ilikuwa kumuona mrembo labda mpaka unatembelea vioni, labda iwe mtu ulisoma naye huko, umeelewa? Yaani mjini warembo ambao tulikuwa tunajulikana ni ile kama upo kwenye umisi, umeonekana kwenye umisi. Siku hizi warembo wengi wanaonekana mitandaoni, ukiingia tu Instagram, yani wewe ukienda kwenye news feed pale, bas unachagua wewe, yani unaangalia tu profile yake, huyu ni wa wapi, wa Bongo, wa South, wa wapi.
Kwenye photoshoot. Mwana mtu mmoja.
Kwa hiyo baada ya hapo una DM, umeelewa?
Si ndio?
Kwa hiyo wasichana wengi wako kwenye lile kundi la kwamba wanataka kuonekana, umeelewa? They wanna be into the video.
For sure.
Wakishaingia kwenye video sasa unakuta kwa mfano msanii, kuna wasichana ambao wamejipanga hapo kama 50 wako ready kuappear kwenye video yake at any given chance. Wengi wao siku hizi wanafanya video for free,
Sure.
Bana.
hawalipwi. Yani tofauti na sisi zamani ilikuwa ile mnakubaliana kama utanilipa bei gani sitokei for free.
Si ndio? Shigada gani ulipokea bei gani?
Ila siku hizi haikuwa nyingi sana, but it was enough for that time.
Bei gani?
Yeah.
Ilikuwa kama bei gani ya kipindi hiyo?
500,000.
500,000 kipindi hiyo
Ni hela
Yes.
palikuwa parefu.
nyingi, hiyo ni hela nyingi.
Yeah.
Na taka kulewa
Hiyo ya Diamond alinipa milioni 1.
milioni 1.
Yeah.
Ulikuwa unakunja
Afu mimi nakumbuka hii ilikuwa na audition kabisa hivi. Watu walienda kuchaguliwa nini?
ipi?
Ile pale za kulewa ile kuna watu wale wa kucheza hapo nini?
Oh.
Si ndio?
Yeah, true.
Hasa kipindi hicho mimi sio kipindi hicho mdogo.
So, by the way, at the end of the day maisha yalivyo, amani pia ni kitu muhimu sana unajua.
Ndio kitu ambacho
Wewe ni mtu wa kukaa na vitu moyoni?
Ah, sio kwa kweli.
Kwamba mtu mmegombana mza kukutana usimsalimie.
No, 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 no.
Sio vitu, sio shughuli zako eh?
Mimi I'm a happy girl.
Of course,
Yani
watakumwambiaje kwani Richi?
I like that. I like that. Na napenda, nilikuwa naona hayo mitide zilipigwa sana Bongo, lakini wewe sikuona ukialikwa. Niseme sikuona ukialikwa, sijakuona.
Ayo mitide.
Au kualikwa au wewe uliamua tu ulikuwa busy.
La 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 la.
hapana, labda inawezekana sikualikwa na inawezekana labda nyingine zilitokea nilikuwa sipo. Lakini ni kazi nzuri. Yeah.
Naongelea hata ile harusi sasa ya Jux alofanyia Bongo ile. Au kualikwa kwenye tafrija?
Hapana.
Hivi mfano ukikuja mwaliko?
Kualikwa.
Sasa hiyo no comment, tungejua hapo hapo mwaliko ungekuja.
Na unavyopendeza ingekuwa balaa siku hiyo.
Wewe. Sasa ukisema kwani bi harusi uko wapi hapa? Watu wa bi harusi uko wapi?
Bana ingekuwa balaa.
Bi harusi uko wapi?
Msinichonganishe jamani, msinichonganishe.
Bwana, honest tunaona bwana mimi na macho yana nyama.
Uli bless lakini.
Ni bless vipi yani sijaelewa.
Kwa upande wako wewe, kwa sababu kama mimi kama ambao naweza nikasema sasa hivi kwa mfano Sepenga akaoa sasa hivi, nikamwambia unajua rafiki yangu ile Sepenga alioaga, kuna ile blessing unawatakia zile bwana.
Ni kama sasa hivi tuko hapa tunaongea kama all the best for them is a good thing. Yeah.
Si ndio? I like that.
Yeah, sure.
Goma gani limetoka hapa recent tunatamani kabisa ungesema kama sasa lile goma lile wangekuwa walinitafuta mimi lile ingekuwa noma.
Aha, tuseme hivi, mimi sikuwa Tanzania muda mrefu sana. Kwa hiyo yani kufuatilia hizi ngoma za Bongo Flava nyingi nilikuwa sijawahi kufuatilia kwa muda mrefu sana.
Eh bana.
Kwa hiyo nyingi zao zinazotoka na kuwa mostly sijazisikiliza na sizifahamu.
Iza sasa hivi hapa
Naweza nikawa nausikia wimbo lakini sijua umeimbwa na nani.
du.
Yeah.
Eh bana.
Ni ukweli kabisa.
Ulikuwa nchi gani?
Nilikuwa duniani tu.
Kumbe duniani huko Bongo Flava hata watu haisikilizwi.
Sasa wana
Kuna sehemu na sehemu, kwa sababu mimi nimewahi kufika Nigeria. Nikiwa Nigeria pia sikusikia kama, yani wenzetu wanaabudu sana vya kwao.
Si ndio?
Kwa hiyo nikiwa Nigeria sikusikia, sikuingia kwenye club yoyote au sikuwa sehemu yoyote ambayo nilisikia inapigwa Bongo Flava kwa kipindi ambacho nilikuwepo.
Si ndio? Okay.
Sijui kwa sasa hivi kwa sababu tuna wawakilishi ambao tayari wanatuwakilisha Nigeria na Tanzania.
Si ndio?
Yeah.
Huyo umeona huyo Rich anajua kila kitu. Leo kuna clip alionyesha London watu wanatembea mitaani tu. Watu hawana muda nini, nikamwambia sio kila sehemu. Yaani kuna pande unatamba, kuna pande kidogo.
Si ndio?
Tunajitahidi lakini sasa hivi si haba.
Sasa hivi sana sana. Unaona nafikiri Jackie mashallah.
Lakini unamwona Jackie? Umeona balaa lake?
We vipi?
Sijui unanielewa. Ukimwangalia mtoto unaweza kusema yuko single huyu. Eti upo single?
Sidhani.
Hapana.
Na ni ngumu sana kuwa single.
Asante, bora wewe mkweli. Kutusumbua tuanze kuhangaika DM huko nini, bora umeenda straight. Ni star star naye au mtu wa system?
Hapana, hapana.
Kujishusha nini?
Hiyo sasa no comment, ni siri yangu mwenyewe.
Unajua watu
Unasema bwana mimi.
Kwa sababu since huyo mtu sio maarufu.
wanamwangalia sasa hivi kupitia East Africa TV, kuna shot anapigwa hiyo moja.
Sio maarufu eh?
Ya, kwa hiyo haina haja kuongelea anafanya nini au ni mtu wa aina gani.
Na si ndio?
Angekuwa maarufu hapo sawa.
Sikusikia hapo.
Angekuwa maarufu hapo ingekuwa sawa, lakini sio maarufu, kwa hiyo hatuwezi kumzungumzia professional yake au anafanya no.
Kwa namna yoyote ile hatuombei labda mje mwachane na huyo ambaye tumemweka backbench kwa sababu sio maarufu. Yaani kuna leo kuna kesho, sasa ndo mmemwagana. Utakuja kukubali wewe kujikita kwenye mahusiano na superstar au utabakia huko kwa watu ambao low key?
Ya Mungu ni mengi. Yaani inapotokea mapenzi, huwezi ukajua mapenzi yatakupata saa ngapi na nani. Umeelewa? Unaweza ukajikuta wewe vile vigezo ambavyo ulikuwa unavichagua siku zote kutoka kwa mwanaume. Nataka mwanaume wa aina hii, wa aina hii, ukashangaa umefall, yani umevutika. Umezama kwa mtu ambaye yani hakuwa wa viwango ambavyo ulikuwa umevitarajia kabisa.
Eh bana, kuna muda Mungu anabariki waja wake.
Umeelewa?
Kwa muda kuna
Ulikuwa unasema kwa hiyo?
Kwa hiyo siwezi nikasema kama nita fall in love tena na msanii au hapana.